Asa ukweli wa mambo umeanza kutoka na tayari taarifa zinatufikia kadri ambavyo tunazidi kufuatilia kutokana na jambo ambalo mpaka sasa hivi linachanganya wanadamu bana. Na unajua pia Diamond Platnumz yuko na mashabiki wengi sana, though pia sisi wengine tulikuwa tumechanganyikiwa nayo sana kwa asilimia kubwa. Watu wengi nadhani tulitegemea ama walitegemea kwamba Zuchu ndo mwanamke ambaye anakwenda kuolewa na Diamond Platnumz, kitu ambacho baada ya kusikia stori za ndoa na nini ikawa ni gumzo sasa kwamba Chibu anakwenda kumuoa Zuchu na nini na nini au vipi. Nafikiri hiyo ndo ilikuwa kwenye vichwa vya wanadamu. Sasa stori ziko nyingi. Unakumbuka wakati kuna siku juzi kati hapa kuna sherehe kwenye birthday ya Esma Khan, dadake na Diamond Platnumz. Ulimuona Ali akiwa karibu naye sana pale, and ikawa inadaiwa ni mjamzito na nini, though baadaye tukaja kuambiwa kwamba ujauzito pia ulipata matatizo fulani hivi ikapelekea ujauzito ule kuharibika, na ujauzito ambao watu wengi kabisa walikuwa wanaamini ni ujauzito wa Diamond Platnumz. Kwa asilimia nyingi kila mtu alijua ni Chibu ndo amehusika na lile jambo, kwa sababu hata wambea wale ambao tunawaaminia watu wa karibu kama kina Juma Lokole pia walikuwa wanadai kwamba ujauzito umewekwa na Chibu mwenyewe ambaye ni bosi wake Diamond Platnumz, na baadaye tukaona taarifa zimechange na kuanza kuonekana basi kama Zuchu ndo amechukua Aaliyah, ikapelekea ikafikia sehemu tukaona kama wameanza mpaka kupigana vijembe, yani urafiki ni kama umepungua hivi, sijui tunakumbuka nafikiri kitu na tulikusogezea hapa hapa Gossip and Lock kwamba hawa watu sasa hivi hata waongei vizuri, na tukawa tunajaribu kubagain kwamba inawezekana Aaliyah ndo mwanamke ambaye sasa hivi ana date na Chibu na anawezekana basi Chibu akawa na mpango wa kumuoa. Anyway, nimekupa hiyo tips kidogo uweze kuelewa mambo yasikuchanganye before sijafikisha huku ambako nataka nikueleweshe vizuri kuhusiana na hii ndoa, kwa sababu najua kila mtu anatamani kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, ni nani ambaye anaolewa, kwa sababu tunasikia ndoa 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 ndoa. Je, Chibu ni mtu gani ambaye anamuoa? Iko hivi, ni muda mrefu pia Ali amekuwa haonekani, lakini leo amepost pia video clip ambayo inamuonyesha akiwa anaendelea vizuri na amejiremba ile kisawasawa. Lakini kuna nyimbo ambayo imefanywa na Diamond Platnumz ya Ramadhani ambayo yuko Mbosso Khan mle ndani, yuko Diamond Platnumz, Ricardo Momo pia. Ni ngoma ya Ramadhani. Sasa mle ndani imeshafanyiwa video, unaambiwa mle ndani video queen ni Aaliyah ambaye wengi mnategemea kwamba ndo bibi harusi, na taarifa sasa hivi ndo ziko hivyo. Sasa unaambiwa hii sio harusi, ni kama kiki tu imetengenezwa, lakini anaye bidada Aaliyah ambaye amehusishwa kuwa vixen kwenye hii ngoma ni mwanamke ambaye anapendwa na Chibu Diamond Platnumz, yani watu wote wanaelewa hivyo. Sababu ya kupelekea mpaka watu kusema mama Diamond Platnumz hampendi Zuchu ni kwa sababu ya inasadikika bi mkubwa anampenda sana huyu mwanamke Aaliyah. That's why pia ameandika kwamba ni jambo la heri mwanangu, na kutakia kila la heri, na kutakia baraka tele, uende ukaoe ukafunge harusi yako huko na maisha mengine yaweze kukaa poa. Lakini pia amesema kwamba kiukweli mwanangu nakupongeza kwa sababu mwanamke uliyempata huyu ndiye mke wa kuoa. Na sasa taarifa ambazo tayari zimetufikia kutoka kwenye vyanzo vya ombea na wambea wenyewe wanadai kwamba za chini chini Aaliyah amewekwa vixen mle ndani, lakini haitoshi tu yeye kuwa vixen kwa sababu Chibu yuko naye karibu sana, anamuelewa sana. Hata kama leo hii hatakuwa anafanya kazi Wasafi, lakini maisha ya dada yatakuwa fresh tu. Na unaambiwa ile nyumba anayoishi pale, anayepambania zile kodi na vitu vingine kibao, anaitwa Chibu Dangote Diamond Platnumz, mtoto wa Bisanta, na jamaa ambaye huwa anazama sana kwenye mapenzi. Unakumbuka Wema Sepetu alisema kuna time wakati wapo kwenye mapenzi bwana, jamaa alikuwa hataki hata kwenda kwenye shows. Yani kuna shows zilifanyika kama Mwanza hivi, alicancel kabisa, akasema mimi hapana. Oe show, mimi niko na mama ndani bwana, tuna vitu vyetu. Kwa hiyo Chibu ni Chibu kwenye mapenzi. So Aaliyah saa hii ndo mwanamke ambaye tunaambiwa anamchanganya sana brother kaka. Though pia ni mwanamke mzuri ni moja kati ya wanawake warembo sana. Nafikiri bi mkubwa pia anaupiga mwingi kama atakuwa anamtaka Aaliyah Diamond Platnumz aweze kuishi naye. Unajua tena yule dada bwana ni dada fulani hivi kama chotara, watu fulani wa Arabu Arabu hivi. Kwa hiyo bi mkubwa huenda anataka mix kidogo kamchanganyiko hapa na pale. So unajua tena mambo za hapa na pale. Chibu amezaa na watu bwana. Kwa hiyo Aaliyah inawezekana yupo kwenye list Pia ya wale girls ambao bosi anawaaminia. Unajua unaanza ili upate kazi lazima uwe na vitu fulani vya kumbembeleza bosi. So bosi sasa hivi amekuelewa, so inabidi iwe hivyo tu. Vipi mtazamaji wa Gossip Unlocked? Nikwambie tu kitu kimoja kwamba Gossip Unlocked ndio chama ambalo watu wanaaminia sana. So make sure pia dakika chache tutazorudi hapa pia uko pamoja na sisi, kwa sababu bado tunafuatilia mambo yakibadilika, pia lazima utafahamu tu. Nyumbani kwetu TZA wananiita Samba. See you next time.